Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wa amaddana bin'ami la tukhsa wala tudam wa akramana bilaqli wala imam wassalam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam Muhammadin alhadi ila khair umam wa ala alihi wa sahbihi albararatu alkiram wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmi yub'athu al-anam. Ndugu zangu watazamaji wa Malela TV Online, tumekutana leo hapa katika muendelezo wa darsa mbalimbali za kuhusiana majambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupeana vyakula vya mioyo yetu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo uko na ndugu yako, kijana wako, rafiki yako, mdogo wako Sharif al-Basri Hassan al-Basri, ambaye nitahudhurisha darsa fupi sana, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe kupitia darsa hii, basi twende tukalipwe siku ya Kiyama insha Allahu Taala. Darsa ambayo natamani kuisema leo ni matokeo ya maisha ya wanadamu tunayoishi kwa sasa hivi. Ni matokeo ya athari zinazotokana na maisha yetu tunayoishi. Kila mmoja ukitazama katika sura ya maisha yake sasa hivi, kila mmoja amechagua maisha ya kuishi nje ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inatokana na kusahau, akili zetu zimedhoofishwa na anasa za kidunia. Akili zetu zimelevywa na ulevi wa kidunia. Mazuri ambayo tunayaona katika ardhi hii, mazuri ambayo tunayaona katika dunia yetu, ndio yanalevya akili zetu, zimedhoofika kabisa. Hatuoni macho yetu wala akili zetu hazifikirii kuhusiana na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hatuelewi nini tunaishi. Tunaishi mfano wa wanyama, tunaishi maisha ambayo pengine kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua amana ya roho yake, basi inawezekana kabisa tukafa tukiwa katika hali mbaya, na Mwenyezi Mungu atuepushe sana. Leo nataka nizungumzie al-ibratu bi mururi al-ayami, mazingatio juu ya kupita masiku. Hii ni darsa fupi sana. Mwenyezi Mungu akuwafikishe wewe unayesikiliza na aniwafikishe mimi ninayezungumza kwenda kutafuta thawabu kupitia darsa hii, na itufanye kubadilika angalau kwa uchache. Allah tuwafikishe insha Allahu Taala. Narejelea katika kitabu cha Diwanu Nasaih kilichoandikwa kitabu hiki na bwana mkubwa, mwanawachuoni mkubwa sana huyu wa zama za sasa, mudiru wa Markazul Khairiyya Al-Sheikh Hussein Hilal Saleh Al-Khairi kutoka Majohe, Dar es Salaam. Aliandika kitabu chake cha Diwanu Nasaih, na moja katika milango aliyoiandika Al-Ibratu bi mururi al-ayyam, mazingatio juu ya kupita masiku. Akasema maneno ambayo kama utayachukua maneno haya yakupe faida mwana mama, mwana baba wa Kiislam, kijana wa Kiislam, binti wa Kiislam. Ukiyachukua maneno haya yakakupe faida na ukayatazama kwa jicho lingine, wallahi wa billahi wa tallahi, athari itakuwepo, kwa sababu yatakukumbusha wewe ni nani na wapi umetoka na wapi unatakiwa kwenda. Madha tani bil far'i al-hamil al-khusrana atafrahu bi dhiya'i ad-dawa'i wa anta as-saqim laqad sadaqa man sammaka mukhtarran majnuna. Nataka niziseme beti fupi sana tuzifasiri, kisha tuingie katika mada yetu insha Allahu Taala. Kasema ya man yafrahu bi mururi al-ayami bighairi zad, ewe ambaye ndugu yangu unayonisikiliza sasa hivi, ambaye unafurahia kwa kupita masiku yako bila ya maandalizi. Furaha hizi tunaziona ndugu zangu katika maisha yetu ya kawaida. Leo kuna mtu birthday yake Mungu amemjalia amefikisha miaka 20, amefikisha miaka 50, amefikisha miaka 40. Furaha anayoitengeneza kwa kufikisha umri huo, wallahi wa billahi wa tallahi, haendi pahala akanunua juzuu akapeleka kwa watoto wakasome, au haendi pahala katika vituo vya mayatima akafanya dua na watoto mayatima, akawalisha watoto mayatima kufurahia masiku yake. Wallahi wa billahi wa tallahi, leo tunaona masikitiko yaliyokuwa makubwa. Ndugu zetu wanafurahia masiku yao kwenda, mtu akenda kununua ulevi akawatafuta sahibu wake.
Akawatafuta jamaa zake, akawatafuta ndugu zake, wakaenda kupanga mitungi ya ulevi, wakilewa, akiamini kile anachokifanya ndo anafurahia masiku yake. Mwingine masiku yake amefikia idadi ya masiku yaliyokamilika, amefikia umri wa miaka 20, amefikia umri wa miaka 30, anaona furaha yake hana pa kuipeleka isipokuwa aende katika majumba ya kamari, aende katika majumba ya maasi, aende pahala kama maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aende pahala ambapo atautafuta moto na kumchukiza Jalla Jalaluhu Jalla Shanu, akiamini anachokifanya ndo anafurahia masiku yake. Subhanallah, subhanallah. Sheikh anasema aya man yafrahu bimururi layami bighairi zad, ewe ambaye mwenye kufurahia kwa kupita masiku bila ya maandalizi. Madha taani bilfarahi alhamili alkhusrana, unakusudia nini kuizalisha furaha iliyobeba hasara ndani yake? Unapoteza lot of money, unapoteza pesa nyingi, ukaenda kuwalewesha watu, ukaenda kufanya zinaa, ukifurahia masiku yako yamekwenda. Unapoteza muda wako, muda ambao pengine ungefurahia kwa masiku yako kwenda kwa kusoma Qur'an, ungefurahia kwa masiku yako kwenda kukaa msikitini kumwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ungefurahia masiku yako kwenda kwa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamini kwamba masiku yako yanavyokwenda basi kuna hatua umeipiga kujirudisha kwenda mbele katika masiku yako, unakiendea kifo chako. Ukalia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukalia na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamtaka msamaha Mwenyezi Mungu katika maisha yako kote ulipotoka. Allah alikutoa miaka 20 iliyopita, Allah alikutoa miaka 30 iliyopita, Allah alikutoa miaka 50 iliyopita, lakini leo furaha unayoitengeneza, unatengeneza furaha iliyobeba hasara. Madha taani bil fara'i alhamil alkhusran, unakusudia nini kutengeneza furaha katika nafsi yako iliyobeba hasara ndani yake? Atafurahu bidhiya'i dawai wa anta saqimi. Je, ndugu yangu Muislam na wewe ambaye si Muislam, atafurahu bidhiya'i dawai wa anta saqimi, unafurahia kupoteza dawa hali ya kuwa wewe ni mgonjwa? Unaufurahia muda wako kuondoka, muda wako kuisha, muda wako unamalizika wa kukaa katika ardhi hii. Unaufurahia muda huu unaondoka, hali ya kuwa hauna jema ulilolifanya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal al-insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Ukikaa na nafsi yako ukasema nayo, unajiona ni mdhaifu, huna mbele huna nyuma mbele za la ilaha illa Allah. Lakini leo unafurahia muda wako unakatika, unaondoka. Atafurahu bidhiya'i dawai wa anta saqim. Unawezaje kufurahia kupoteza dawa hali ya kuwa wewe ni mgonjwa, kupoteza umri ambao ungeutumia kwenda na sawa na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupoteza umri ambao pengine kwa umri huo mchache aliyokujalia Mwenyezi Mungu ungeutumia kuitafuta pepo na kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafurahu bidhiya'i dawai wa anta saqim. Tunaona maisha ya watu yalivyoharibikiwa. Leo ukienda sehemu za fukwe za bahari utagundua haya. Kila mmoja ameona anayo nafasi ya kutengeneza furaha yake ya kidunia. Leo kuna mtu hamuwazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mawazo yake na akili yake aende katika klabu akacheze miziki. Leo kuna mtu akili yake haiwazi kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, hafikirii kwamba kuna siku muda wake itakuwa ni kikomo, utakwisha muda wake. Laqad sadaqa man sammaka mughtarra majnuna, kweli amesema kweli yule mwenye kujidanganya na dunia ni mjinga, yule ambaye haifikirii dunia kwa namna yoyote. Amesema kweli yule ambaye hafikirii dunia yake ni mjinga, wakati wake umepita. Wallahi ndugu zangu katika imani, hakuna ushamba, hakuna ushamba, hakuna ushamba kama kuiweka mbele dunia. Hakuna ushamba kama kuiweka mbele dunia, kwa sababu kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua amana yake. Masiku haya umeyatumiaje? Mmoja katika wasemaji akasema, dunia thalathat ayyam, dunia ni masiku matatu.
Kama haukuwa sawasawa katika akili yako, haukuitumikisha akili yako kufikiria hii dunia kwa masiku haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kama zawadi, wallahi wa billahi wa tallahi itakuwa ni minal mukhasirin, utakuwa ni mwenye kupata hasara. Fikiri ndugu yangu Muislam, maisha haya ya dunia ambayo wewe unayaona yana thamani sana, wangapi katika jamaa zako, katika ndugu zako, wazee wako, rafiki zako uliokuwa umewapenda, wangapi leo hii dunia hatuko nao na tulikuwa tukiwapenda, na pengine uwepo wao walivyokuwa katika dunia hii, wewe ilikuwa una watu wa kukusemea, una watu ambao anaweza ukasimama naye mtu asikuguse kwa chochote. Kuna wengine tulikuwa tuna baba zetu, tulikuwa tuna mama zetu, tulikuwa tuna babu zetu, tulikuwa tuna bibi zetu. Kwa kuwa nao tu katika kijiji, kwa kuwa nao katika nyumba yenu, kwa kuwa nao katika familia, uwepo wake tu watu walikuwa wakiogopa kukugusa, kukufanyia lolote. Lakini leo wako wapi? Tazama dunia hii imepita majemedari wangapi ambao wamesemekana kwa sifa zao. Mwenyezi Mungu aliwajalia walikuwa wanamiliki pesa nyingi sana, lakini imefika siku zamu yao imekwisha, masiku yao yamekatika, leo wako katika kabri zao.
Kila mnaongea mnakimbiza.
Wewe unayatumiaje masiku haya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unayatumiaje masiku haya kumleta Allah karibu yako?
Siku tatu zote zile.
Unayatumiaje masiku haya ya kufanya wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Zapumzika.
Unayatumiaje masiku haya pale ambapo nafsi yako itakuja kuondolewa, roho yako Mwenyezi Mungu anachukua amana yake ya roho, roho yako inaondoka, nafsi yako inafarijika huko unapokwenda. Unayatumiaje haya masiku? Je, unayatazama vipi masiku yako?
Leo ni cha futuru leo simuone kajaji kwa ajili yako.
Kuna mtu hapa, wallahi ndugu zangu katika imani, kuna mtu hana mpango na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana mpango kabisa.
Somo nilofunga hii.
Maisha yake yamejichagulia kumweka Mungu nyuma. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa nafasi ya mwisho. Yuko mtu hataki pata matatizo, apate mabalaa, basi atahangaika mtu huyo kwa waganga, atahangaika sehemu mbalimbali. Akiona ameshindwa kote alipohangaika, sasa ndio anamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madha ta'ni bil farhi alhamil lilkhusrana. Muda huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wasaa wa kuwepo katika ardhi hii, ndio muda wa kumtafuta yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda huu ndio muda wa kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hautomtafuta Mungu kwa namna ya kumtafuta kwa wakati huu, wewe utakuwa minal mukhasirin. Ndugu zangu, kuna ndugu zetu tumewazika, wameingia katika kaburi zao, tumewaingiza wengine jana, wengine majuzi, wengine miaka iliyopita. Lakini wallahi wa billahi, ilipaswa maiti zetu wakati ambao wamekufa tunawalilia, basi tuwalilie kwa kufikiria uko wanakwenda kukutana na kitu gani. Kwa sababu wengine tunawajua, tunajua jamaa zetu, wengine tumeishi nao, tumekuwa nao, unajua hatua yake. Ilipaswa tulie tugaregare kwa kutazama maisha ambayo ndugu zetu wanakwenda kukutana nayo. Subhanallah, subhanallah. Muislam, na wewe ambaye haujabahatika kuwa Muislam, masiku haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea, ndani ya masiku haya ndo kuna moto wako, na ndani ya masiku haya ndo kuna pepo yako. Kila mwanadamu atachagua hapa duniani katika haya masiku. Wewe unayaonaje masiku haya? Kama ambavyo ulikuwa si kiumbe mwenye kutajwa, kama ambavyo miaka 20 iliyopita mwingine haukuwepo duniani, kama ambavyo miaka 30 iliyopita mwingine haukuwepo duniani, basi wallahi wa billahi wa tallahi haukuwepo katika ardhi hii, lakini sasa uko mwisho wako mwanadamu ni kutokuwepo, utajo wako utasahaulika. Umejiandaa vipi wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua amana yake, yani ndio siku ya mwisho ya maisha yako? Ndugu zangu katika imani, darasa hii fupi, moja katika malengo yake ni kuzifanya nafsi zetu kuathirika kwa akili zetu, kuathirika kwa nafsi zetu na